Na vyama vyote mliohudhuria hapa, pamoja na wazazi na walezi, pamoja na mashehe wetu wote na wanafunzi mliohudhuria katika mahafali ya kidato cha nne ya TAMSYA Manispaa ya Tabora. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Shabani Mrutu, taasisi ya TAMSYA ni taasisi iliyosajiliwa kisheria na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuwasimamia wanafunzi katika nchi hii pendwa, kuhakikisha wanapata haki zao zote za msingi wawapo shuleni kuanzia ngazi ya msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Miongoni mwa haki hizo ni uhakiki wa stara zao, haki yao ya kielimu na kupinga unyanyasaji wa kijinsia na kusaidiana na serikali juu ya kuinua taaluma ya elimu nchini. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama TAMSYA Manispaa ya Tabora tumejitahidi kufanya mambo yafuatayo miongoni mwa mafanikio yetu. Moja, kujenga mahusiano mazuri kati ya TAMSYA na serikali yetu pendwa iliyo chini ya usimamizi wa Rais Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha wanafunzi waweze kujua thamani na umuhimu wa elimu katika maisha yao na taifa kwa ujumla, pia na maisha yao ya baadaye ya kuondoka hapa duniani na kuelekea akhera. Ndugu mgeni rasmi, manispaa tumehakikisha baadhi ya shule walimu wanafika na kufundisha somo la EBK ili wanafunzi waweze kuwa na hofu ya Mungu na kuweza kuwa raia wema hapa baadaye. Pia tumehakikisha tumetengeneza umoja wa kukutanisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali ili kutengeneza udugu na kuweza kutengeneza mazingira ya kila shule kujifunza vitu kutoka shule nyingine. Lakini pia tuna tuition program kwa ajili ya kuwaongezea ujuzi wa kitaaluma katika masomo yao yote kwa kuwachukua baadhi ya walimu na wanafunzi wa vyuo kuwasaidia kitaaluma wanafunzi wenzao. Ndugu mgeni rasmi, tunajua kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto zetu kubwa ni kama zifuatazo. Moja, baadhi ya shule tunakutana na changamoto, hasa sisi kama TAMSYA kwa nafasi yetu juu ya kutimiza majukumu yetu kwa wanafunzi. Mbili, pia tunaomba kama TAMSYA manispaa kutuwezesha tuweze kupata mradi utakaoweza kutusaidia pia kupunguza baadhi ya changamoto juu ya wanajumuiya wetu na kuweza kutatua baadhi ya changamoto za TAMSYA ili tuweze kutekeleza wajibu wetu vizuri. Na mradi tuliochagua kuanza nao ni mradi wa cherehani, walau kwa kuanzia tupate cherehani 10 na majola yake 10 ya vitambaa ili tuweze kufungua ofisi ya kufundisha watu taaluma ya ushonaji, huku kiasi cha kuanzia walau milioni 4. Ndugu mgeni rasmi na wageni maalum na wadau wetu wote wa elimu mliopo hapa mnaotusikiliza, tunatumaini mtatuunga mkono juu ya hilo. Allah atawalipa kwa kila mtakachotoa kwa maslahi ya watoto wetu, jamii na nchi kwa ujumla, kwani elimu ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Mwisho, tunakushukuru mgeni rasmi pamoja na wageni wetu maalum kwa kuacha shughuli zenu na kuungana nasi katika mahafali hii. Tunajua mnaacha mambo mengi na kuja hapa, hatuna cha kuwalipa ila Mungu atawalipa. Risala hii imeandaliwa na uongozi mzima wa TAMSYA Manispaa ya Tabora chini ya mwenyekiti idara ya elimu Ustadh Hassan Kilonda, ikipitiwa na amiri mkuu Ustadh Nuhu Miraji na kusoma kwenu na mimi Mwajuma Magasha Yusuf, katibati TAMSYA Manispaa. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum, naomba kuwasilisha.